Yes, hao wanaitwa Billboard United States Afrobeat Song mwaka 2024. Ukiangalia kwamba Diamond Platnumz katika hizi top chart, all charts za Billboard pale nchini Marekani katika upande wa Afrobeat, basi unamzungumzia Diamond Platnumz Simba na wimbo wake wa Komasava akishika namba 39 chini ya Rema ambaye ameshika nafasi ya 40 na wimbo wake wa Ace. So unazidi kuona kwamba Diamond Platnumz na wimbo wake wa Komasava still amezidi kukaa katika zile top chart, top list za kimataifa, na this time hawa ni Billboard United States of America katika kipengele cha Afrobeat Song kwa mwaka 2024 Diamond akishika namba 39. So naambia hapo chini guys, you know what time it is. Sisi ni Fim Online kama kawaida, kabla siendelea, make sure kama na like, na share na comment, lakini pia usisahau bana kusubscribe katika channel yetu ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zako zote za mastaa wako ambao unawapenda. Sasa hii inaonyesha kwamba Diamond Platnumz still anazidi kufanya poa katika anga, I mean level za kimataifa, na this time wimbo wake wa Komasava katika chart za Billboard umeshika namba 39 na Diamond ameweza kushare hii moja kati ya bombshell, amini kwamba moja kati ya issue ambazo kubwa na mafanikio success kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu hapa inaonyesha kwamba ameweza kushindana na baadhi ya mastaa wakubwa wa Nigeria. Sio kwamba mtu kama Rema ni mtu ambaye tayari ashajitengenezea fan base pale nchini Marekani na wimbo wake wa Calm Down tumeona kwamba ni moja kati ya track ambazo zimefanya poa katika hizi chart za Billboard, na this time anatamba na wimbo wake wa Ace ambao umeshika namba 40 chini ya wimbo wa Diamond Platnumz unaitwa Komasava ambao umeshika nafasi ya 39. So tunaona kwamba Diamond wimbo wake wa Komasava umekuwa ni wimbo ambao umempa mafanikio makubwa, shows, deals na vitu vingi vimekuja. Diamond Platnumz anasema kwamba wimbo huu umekuwa ni kama ni game changer kwa upande wake, mafanikio ambayo ameweza kuyapata, deals nyingi, shows kimataifa, na mwaka huu aliweza kuperform katika zile tunzo za CAF Champions Awards ambazo zimefanyika pale nchini Morocco, na of course Diamond amefanikiwa zaidi katika mwaka huu kutokana na wimbo wake wa Komasava. So unaona kwamba Billboard nao wameona kwamba sio kinyonge waweze ku play wimbo huu katika chati zao hizi, na Diamond amezidi kuonyesha kwamba wimbo huu umempa mafanikio. So guys, niambie hapo chini kwamba umeonaje kwa hiki ambacho kinaendelea, na hususan baada ya Diamond Platnumz kuweza kuingia katika chati za Billboard pale nchini Marekani. So guys, bye bye and see you to the next one. Ciao.